Hello, hello, hello. Mambo vipi guys? Tumeona jinsi ya kutengeneza admin ya kutengeneza super user au kumtengeneza admin. Vile vile tumeiona interface ambayo Django inatugea kwa ajili ya admin. Tumeona na tumeona jinsi ilivyokuwa ya muhimu, kwa sababu kupitia hiyo interface unaweza uka change data, uka change, uka delete na ukafanya operations zote kupitia hiyo admin panel. So ni muhimu na narudia tena, tunaipenda Django kwa sababu inaturahisishia hichi kitu. Haina haja ya mimi sasa hivi kukaa na kutengeneza interface. Haina haja hiyo kwa sababu Django sasa imetengenezwa kwa ajili ya backend. So issue ya kutengeneza interface ni mtihani kwetu, na ndio maana Django ikaona iturahisishie. Okay? So sasa hivi napenda tuzungumzie kuhusu views na URL. Mfano hapa kwenye hizi apps unaona kuna file hapa inaitwa views. Vile vile hapa unaona kuna file inaitwa URLs. Haya mafaili yalivyokaa maana yake nini? Unajua eh? So nafahamu unataka ufahamu maana ya haya mafaili, kazi yake nini? Tuanze na URLs. URLs kazi yake ni kudefine path. Path jamani ni kama njia au ni kitu ambacho unakiandika kwenye browser. Nahisi mtaelewa nikianza kuitumia, ila vile vile nahisi mmeelewa maana ya hii path tulivyotumia mwanzo kule kwenye kuonyesha ile admin interface. Nahisi umepata idea. So URL kazi yake ni kudefine path, vile vile ni kudefine view ambayo inahusika kuisimamia au kuicontrol hiyo path endapo mtu atasearch kwenye web browser. Sijui umenipata. Kwa mfano hapo unaona tuna path hapa, umeona? Hii path ni ya admin. Umeshaelewa? So mtu aki search hapa labda localhost, labda ile ilikuwa 127.0.0.1.f8, akiweka admin admin, okay. Hii jamani ndo path. Umeshaelewa? So hapa tuna path ambayo ndo wame idefine hapa, na huyu ndo anayehusika kuisimamia au kuicontrol hiyo path. Endapo mtu atasearch hapa, basi hivi hichi kitu chote na logic zilizotokea hapa zote aliyezisimamia au aliyeziwezesha ni huyu hapa, na huyu tunamuita view. Jamani, view ndo anatumika ku execute logic mbalimbali za URL. So URL na views zinakuwa zina uhusiano, kuwa labda mtu hapa akisearch admin ikitokea nini, umeona design hiyo, kuwa mtu akisearch admin labda hapa itokee hii interface ya admin, umeshaelewa? So ndo maana halisi. So hii ni path, hii ni view ambayo kazi yake itakuwa ni kuisimamia au kupelekea kitu fulani kitokee endapo mtu ata search kitu kwenye hiyo browser. So nahisi hapo umenipata pata kidogo, umeshaelewa eh? So hizi logic zote hizi tunaziandika kwenye views.py. Umeshanipata eh? So logic za URL zote zinakaa kwenye views jamani. So nahisi sasa hivi twende tukaone ni jinsi gani hii inavyotokea na jinsi gani hii inavyowezekana ili uweze kunielewa. So tuangalie hichi kitu vizuri.